Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Hoja binafsi za wabunge kwamba bunge lipokee na kujadili hoja ya kuazimia kuwahamisha maafisa ushirika katika Tume ya Maendeleo ya Ushirika na Maafisa Ugani chini ya Wizara ya Kilimo.
Waheshimiwa Wabunge, tunayo hoja binafsi ya Mheshimiwa George Ranwell Mwenisongole. Sasa nimwite aje awasilishe hoja yake hapa mbele kwa muda wa dakika 15. Mheshimiwa George Ranwell Mwenisongole.
Hoja ya kuhamisha maafisa ushirika katika Tume ya Maendeleo ya Ushirika na Maafisa Ugani chini ya Wizara ya Kilimo. Chini ya kanuni ya 60 kifungu kidogo cha pili na kanuni ya 61 za kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Mheshimiwa Spika, natambua kuwa mwaka 1998 serikali ilifanya mabadiliko ya muundo wa serikali na kufanya uamuzi wa kugatua madaraka, kwa Kiingereza decentralization by devolution au D by D, kutoka serikali kuu na kuyashusha katika ngazi ya wilaya, kata na vijiji. Uamuzi huo ulikusudia pamoja na mambo mengine kuboresha, kupeleka huduma kwa wananchi, kuwashirikisha katika maamuzi ya huduma zinazowahusu. Chimbuko la mabadiliko hayo ni andiko la kisera Policy Paper on Local Government Reform lililoandaliwa mwezi wa Oktoba 1998. Mabadiliko hayo yalifanywa kwa nia ya kuboresha na kuongeza ufanisi kwa kupeleka zaidi vipaumbele kwa wananchi. Ugatuaji wa madaraka ulihusisha kupeleka rasilimali, fedha na wataalamu wa aina zote katika ngazi za mikoa, halmashauri, wakiwemo warajisi, wasaidizi wa ushirika katika ngazi ya mikoa na maafisa ushirika na ngazi ya wilaya. Aidha, mabadiliko hayo yalihusu pia maafisa ugani. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa ugatuaji wa madaraka kwa utaratibu uliopo sasa umesababisha maafisa ushirika waliopo kwenye wilaya na maafisa ugani kwa sehemu kubwa kuwa watumishi wanaowajibika kwa mkurugenzi wa halmashauri husika na ofisi ya Rais TAMISEMI. Aidha, katika ngazi ya mkoa kuna mrajisi msaidizi wa ushirika wa mkoa ambaye anawasimamia maafisa ushirika wa wilaya waliopo kwenye halmashauri. Mrajisi msaidizi wa mkoa ambaye naye ni sehemu ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeanzishwa chini ya sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya 2013, ambapo kwa mujibu wa sheria hiyo tume ndiyo yenye wajibu wa kusimamia kuendeleza ushirika nchini, na muundo wa tume hii ulipitishwa na Rais mwaka 2015, ambapo warajisi wasaidizi wa mikoa na maafisa ushirika ngazi ya wilaya ni sehemu ya Tume ya Ushirika ya Maendeleo. Hii inafanyika kwa mujibu wa kifungu cha 14 cha sheria. Hata hivyo, watumishi hao waliopo kwenye ofisi za katibu wa tawala za mkoa na halmashauri mtawaliwa ni waajiri wa ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao wakuu wao wa kazi na mamlaka zao za nidhamu ni katibu tawala wa mkoa na wakurugenzi wa halmashauri. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 14 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya vyama vya ushirika namba 6 2013, majukumu ya tume yanayohusu usimamizi na uhamasishaji wa ushirika yanatekelezwa na tume kupitia maafisa ushirika wa wilaya. Msingi wake unajengwa kwa uhalisia kwamba afisa ushirika wa wilaya ndiye msimamizi wa karibu kabisa wa vyama vya ushirika. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 14 kifungu kidogo cha pili cha sheria kinaipa tume uwezo wa kutoa maelekezo kwa maafisa hao au kuomba taarifa kutoka kwao kwa mujibu wa kifungu cha 16 cha sheria. Hata hivyo, utekelezaji wa sheria hiyo umekuwa na mapungufu na umeonyesha ugumu mkubwa katika eneo hilo kwa kuwa tume haina udhibiti wa moja kwa moja wa watumishi hao, na maelekezo ya tume yasipofuatwa, tume haina mamlaka ya kuweza kuwawajibisha watumishi husika. Mheshimiwa Spika, naomba kurudia. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 14 kifungu kidogo cha pili cha sheria kinaipa tume uwezo wa kutoa maelekezo kwa maafisa hao au kuomba taarifa kutoka kwao kwa mujibu wa kifungu cha 16 cha sheria. Hata hivyo, utekelezaji wa sheria hiyo umekuwa na mapungufu na umeonyesha ugumu mkubwa katika eneo hilo kwa kuwa tume haina udhibiti wa moja kwa moja wa watumishi hao, na maelekezo ya tume yasipofuatwa, tume haina mamlaka ya kuweza kuwawajibisha watumishi husika. Uchunguzi uliofanywa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Mheshimiwa Spika, nina taarifa kuwa Mwezi Machi 2023, Tume ya Ushirika ilifanya uchunguzi kwa vyama vya ushirika 20 kuhusiana na mwenendo wa uendeshaji wa vyama hivyo. Uchunguzi huo ulibaini kuwa kulikuwa na mapunjo ya bei kwa wakulima wa zaidi ya milioni 74. Kufuatia mapungufu hao, wakulima walikatwa makato zaidi ya ilivyotakiwa karibu kwa shilingi 1700 kwa kilo ya kahawa. Aidha, wakulima wanachama walikatwa fedha shilingi milioni 116 ili kurejesha mikopo ambayo ilikopwa na watu binafsi. Vile vile tume ilibaini kuwepo kwa malipo hewa ya kiasi cha shilingi milioni 26 kwa vyama vitano katika wilaya ya Mbozi peke yake. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa maafisa ushirika na mrajisi msaidizi, tume ilibaini mapungufu makubwa katika utendaji wao na kuwataka kuimarisha ukaguzi, usimamizi na udhibiti wa vyama vya ushirika katika hatua nyingine. Waziri wa Kilimo alipokuwa akihitimisha mjadala wa bajeti ya Wizara ya Kilimo bungeni tarehe 9 Mei 2023, alieleza kuhusu uchunguzi uliofanywa na matokeo na mapendekezo ya tume hiyo. Hata hivyo, wizara haijaweza kuchukua hatua za kinidhamu kwa sababu za kimuundo. Waziri alitoa maelekezo bungeni kuwa vyama vya ushirika visikope fedha na kuwabebesha riba wanachama, jambo ambalo limetokea tena katika maeneo yale yale, na maafisa ushirika na mrajisi msaidizi wameridhia ukopaji huo licha ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Changamoto za ushirika zilizobainishwa na tume. Mheshimiwa Spika, kabla ya uchunguzi uliofanyika katika vyama vya ushirika 2023 mwanzoni mwa mwaka 2022, Tume ya Maendeleo ya Ushirika iliwasilisha mbele ya Waziri wa Kilimo changamoto inayopata tume katika kuwasimamia maafisa ushirika nchini, maafisa ushirika wa wilaya nchini, na changamoto hizo ambazo zinagusa nchi nzima ni pamoja: baadhi ya halmashauri kuwa na maafisa ushirika wengi kuliko uhitaji; B, baadhi ya halmashauri kukosa kabisa maafisa ushirika; C, baadhi ya maafisa ushirika kukaa kwenye kituo kimoja kwa muda mrefu; D, Tume ya Maendeleo ya Ushirika kutokuwa na mamlaka ya kuajiri, kuwapangia vituo au kuwachukulia hatua za kinidhamu maafisa ushirika; E, baadhi ya maafisa ushirika waliopo sekretarieti za mkoa na mamlaka za mitaa kupangiwa majukumu mengine tofauti na ushirika; na F, mamlaka ya uteuzi wa maafisa ushirika wa kusimamia ushirika katika ushirika kutokuwa wazi. Mapendekezo ya kuhamisha maafisa ushirika chini ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Mheshimiwa Spika, tume ilipendekeza kwa Waziri wa Kilimo mbinu za kutatua changamoto hizo. Tume ilipendekeza kuwa A, maafisa ushirika waliopo katika mamlaka ya serikali za mitaa wahamishiwe Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa kuwa mamlaka hizo hazina majukumu ya msingi ya kushughulika na ushirika na badala yake zibakie na utaratibu na uhamishaji. B, kuwe na maafisa ushirika mfawizi katika wilaya ambaye atateuliwa na maendeleo ya Tume ya Ushirika. C, tume ipewe kibali cha kuajiri maafisa ushirika wa kutosha ya maafisa ushirika kutosha kufikia idadi ya maafisa ushirika 662 wanaohitajika. Na D, tume iendelee na jukumu la kutoa miongozo ya namna bora ya usimamizi na uhamishaji wa ushirika katika ngazi zote. Ushirika na ugani. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na haja ya kuimarisha muunganiko wa shughuli za ugani na shughuli za ushirika pamoja na jitihada zingine zilizopo katika ngazi ya halmashauri, hususan umwagiliaji. Umwagiliaji una maeneo makuu mawili. Kwanza, eneo ya bisi hususan miundombinu, na pili, eneo la uenezi, kanuni bora za kilimo ambazo hutolewa na maafisa ugani. Kutounganika kwa maeneo hayo ya umwagiliaji ndiko kunakoleta kuwepo kwa mchango mdogo wa huduma za ugani katika uchumi na usalama wa chakula nchini. Mapendekezo ya kuhamisha maafisa ushirika kwenda tume na maafisa ugani kwenda tume ya umwagiliaji kutozoofisha utekelezaji wa ugatuaji wa madaraka. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya sheria yanayopendekezwa yatasababisha maafisa ushirika waliopo katika mamlaka za serikali za mitaa na kuhamishiwa katika Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Kama nilivyoeleza awali, mamlaka za serikali za mitaa ziondolewe majukumu ya msingi ya kushughulika na ushirika, badala yake zibaki na utaratibu wa uhamasishaji. Marekebisho hayo yanalenga kuongeza ufanisi katika kutekeleza ugatuaji wa madaraka na sio kuzoofisha, kwani hatua hiyo itaimarisha mfumo ya kufikisha huduma kwa wakulima kote nchini na kuboresha utendaji wa maafisa ushirika. Huduma za umwagiliaji na huduma za ugani hutolewa na wataalamu wa kilimo wenye taaluma za agronomia, kilimo mseto, mazao ya bustani, uchumi kilimo, uhandisi kilimo, ufundi sanifu kilimo, afya ya mimea, uhandisi umwagiliaji, ufundi sanifu umwagiliaji na ufundi sanifu wa usimamizi na mipango ya matumizi ya ardhi ya kilimo, uchumi wa nyumbani na sayansi ya chakula na ugani na huduma za jamii. Mabadiliko yanayopendekezwa yataimarisha muunganiko wa shughuli za umwagiliaji na huduma za ugani kwa kuwa hayo ni masuala yanayotegemeana Katika kuwawezesha kilimo chenye tija. Kwa mantiki hiyo, utekelezaji wa shughuli za uzalishaji mazao hususan kupitia huduma za ugani unahitaji kutumia taaluma mbalimbali zinazoratibiwa kwa pamoja ili kuongeza uzalishaji na tija. Utaratibu huu utafanyika vizuri ikiwa mageuzi ya uboreshaji wa huduma za ugani na maendeleo ya umwagiliaji unaratibiwa na taasisi moja ambayo kwa muktadha huu ni Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa swala hili linalopendekezwa limewahi kujitokeza kwenye sekta ya ardhi, barabara na maji. Serikali ilichukua hatua ambazo zimeonyesha kuzaa matunda. Mamlaka ya uwajibikaji kwa maafisa katika idara ya ardhi ya halmashauri yalihamia kwenye Wizara ya Ardhi na kumpa waziri wa ardhi na katibu mkuu katika Wizara ya Ardhi fursa ya kuwapangia vituo, kuwahamisha, kuwawajibisha kinidhamu maafisa waliopo kwenye halmashauri. Maafisa hao wameendelea kuwa na vyeo vile vile, majukumu yale yale na kutumia majengo yale yale na vitendea kazi vya halmashauri zao, isipokuwa sasa waziri na katibu mkuu wa sekta wanaweza kuwafikia na kuwahoji juu ya utendaji wao. Hali hii inasaidia kuleta ufanisi, kwani wizara ya kisekta inafahamu kuhusu taaluma yao, majukumu yao na sera zilizopo kwenye eneo hilo vyema zaidi kiasi cha kutambua utendaji unaofaa na usiofaa wa maofisa wake. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa barabara na maji zilianzishwa wakala zinazojitegemea za TARURA na RUWASA mtawaliwa ili kuimarisha ufanisi na kuweka mtiririko mmoja wa maelekezo kwa wataalamu. RUWASA ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya huduma ya maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019 katika utendaji kazi. RUWASA imefungua ofisi katika ngazi ya mkoa na wilaya zinazoongozwa na mameneja wa mkoa na wilaya ambao wanawajibika kutoa taarifa za kiutendaji kwenye vikao mbalimbali ikiwemo kamati ya ushauri ya mkoa RCC, kamati ya ushauri ya wilaya DCC. Aidha, wanawajibika kuwasilisha mipango na taarifa za utekelezaji katika baraza la madiwani kwa taarifa. Taasisi hiyo hushiriki katika vikao na shughuli mbalimbali za halmashauri kwa mwaliko maalum kutoka mkurugenzi mtendaji. Muundo huo umeboresha ugatuaji wa madaraka na kuimarisha utekelezaji wa utoaji wa huduma kwa wananchi. Kwa upande wa ushirika, ipo Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambayo inasimamia ushirika, na kwa mujibu wa muundo wao ni mabadiliko machache tu yanahitajika kuweza kupata mtiririko wa usimamizi unaotarajiwa na unaofaa, hususan kuiwezesha tume kuwasimamia maafisa ushirika wote na kuwa na muunganiko katika utaratibu kuanzia ngazi ya taifa hadi halmashauri. Mheshimiwa Spika, kutokana na maelezo hayo, naomba kutoa hoja kama ifuatavyo. Kwa kuwa maafisa ushirika ni kiungo muhimu katika kuendeleza kilimo cha mazao ya ushirika kwa kuvisimamia vyama vya ushirika nchini, na pia ugani ni kiungo muhimu katika utoaji wa maarifa na kueneza teknolojia na kanuni bora za kilimo kwa wakulima katika skimu za umwagiliaji, na kwa kuwa katika utekelezaji wa majukumu yao maafisa ushirika wanapata ugumu wa kutekeleza maelekezo ya Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika na maelekezo ya wakurugenzi wa halmashauri na maafisa wengine wa ofisi ya TAMISEMI. Kwa kuwa Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika ndio wasimamizi wa ushirika na wanashindwa kuwasimamia kikamilifu maafisa ushirika wa wilaya, hivyo kusababisha kulegalega kwa ushirika katika maeneo mengi nchini. Kwa hiyo basi, bunge lako tukufu linaazimia kwamba serikali ibadili mfumo uliopo sasa na kuwafanya maafisa ushirika wa wilaya na maafisa ugani waliopo kwenye halmashauri zote nchini kuajiriwa, kusimamiwa na kuwajibika kwenye Tume ya Maendeleo ya Ushirika na Tume ya Umwagiliaji mtawaliwa. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana mheshimiwa. Asante sana. Sasa waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni zetu, hoja kama hii inaweza kufika hapa bungeni kwa njia mbili. Moja ni kama hii tuliyoitumia, na ya pili ni hoja kama hii kuipeleka kwenye kamati. Alafu ikipelekwa kwenye kamati, ikishapitiwa kwenye kamati, akisoma mwenye hoja anakuja mwenyekiti wa kamati kutoa mawazo ya kamati. Lakini hii njia tuliyoitumia leo, maana yake ameleta tumetumia njia ambayo mtoa hoja ameleta moja kwa moja hoja ambayo haijapita kwenye kamati, kwa hivyo mwenyekiti wa kamati hawezi kuja kutoa mawazo yake. Lakini tutatoa nafasi baadaye upande wa serikali baada ya michango kutoa mawazo yao kuhusu hoja hii.
Halafu baadaye bunge litahojiwa na kufanya maamuzi. Waheshimiwa wabunge wanaotaka kuchangia tutatoa nafasi tatu pekee, alafu tutawapa upande wa serikali. Mmesimama wengi na kwa sababu nimeshasema tatu kwa sababu ya hayo mazingira, nitachagua wale niliowaona kwanza. Mheshimiwa mbunge wa Kilolo, Mheshimiwa Kandege, na sasa inabidi nichague mwanamama. Huku wapo wanamama na huku nilikuwa nimemuona wa huku kwanza, lakini sasa kwa sababu ya uwakilishi, Mheshimiwa Agnes Hokororo na Mheshimiwa Kunti Majala. Upande wa serikali, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Utumishi, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, naona watu wanaondolewa kwako, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Sasa hiyo orodha niliyotaja hapa naomba nisaidie kuletwa hapa. Haya, nilikuwa nimemtaja kwanza mbunge wa Kilolo, katibu wakati analeta orodha hapa mbele ya wabunge niliotaja. Mbunge wa Kilolo atafuatiwa na Mheshimiwa Kandege. Mheshimiwa Justin.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi ya kuwa mchangiaji wa kwanza wa hoja hii. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa ugatuaji wa madaraka ulipangwa kulenga kuendelea kuzipa nguvu halmashauri kujisimamia na kusimamia shughuli zake. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na utaratibu wa kunyofoa vipande mbalimbali ndani ya mamlaka za halmashauri. Ilianza ardhi kidogo TARURA ikatolewa, ikaja ardhi imetolewa, maji imetolewa, na kila moja inatolewa kwa namna yake kwa hoja mbalimbali zinazoletwa hapa ndani. Ikiwa utaratibu huu utaendelea, maana yake ni kwamba mwisho halmashauri zitabaki bila idara yeyote. Inawezekana kukawa na mapungufu katika utekelezaji. Nadhani ni vyema tukaangalia namna bora ya kuimarisha halmashauri zetu na usimamizi wake, na hata hizi zilizotolewa zikaangaliwa jinsi gani halmashauri zinaweza zikawa na udhibiti badala ya kuendelea kunyofoa kila kipande na mwisho tukaacha halmashauri hazina kitu chochote. Hoja zilizowasilisha zinaweza zikawa na mashiko. Udhaifu kwenye ushirika unaweza ukawepo. Kwa hiyo si kwamba ninapinga kwamba kwenye ushirika kuna changamoto, najua zinaweza zikawepo, lakini suluhisho lake si kuendelea kunyofoa idara katika halmashauri na mwisho wake kuacha halmashauri hazina. Kama tuna mashaka na jinsi tulivyofanya ugatuaji wa madaraka, ni bora tufute sasa hizo halmashauri zisiwepo kuliko kila siku unatoa kipande hiki, unatoa kipande hiki, mwisho unaimaliza halmashauri na kwa hiyo sitakuwa na mkurugenzi.
Mheshimiwa, taarifa, taarifa, taarifa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba,
Mheshimiwa Justin Nyamoga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kwezi.
Taarifa Mheshimiwa. Mheshimiwa Spika, nilitaka nimpatie taarifa mzungumzaji kwamba hata baada ya kuwa wamechukua baadhi ya watumishi kwenye idara hizo alizozitaja kwa maana ya ardhi, maji na TARURA, imetuia vigumu sana madiwani. Kwanza imekuwa ni kama hisani. Kwa hiyo utendaji wa kazi wa madiwani ambao ndio wanatakiwa kutafasiri miradi na mambo yote yanayoendelea kwa faida ya nchi na kwa faida ya nini, yamekuwa magumu sana. Nilikuwa nataka nimpe taarifa hiyo.
Haya, asante sana Mheshimiwa Kwezi, ulikuwa unatoa taarifa sio unachangia. Mheshimiwa Nyamoga, unapokea taarifa hiyo?
ninaipokea taarifa, na mimi hoja yangu kwa kweli kwenye hili nafikiri tujenge mifumo mizuri ya ugatuaji wa madaraka, tuimarishe halmashauri, na hata hizi ambazo tumezitoa tutafute namna bora ya kujenga uhusiano na halmashauri. Maji zisimamiwe vizuri, lakini halmashauri ziwe na uwezo wa kusimamia barabara na nyingine, lakini
Taarifa.
Mheshimiwa
tusiendelee kunyofoa moja baada ya nyingine.
Nyamoga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa Manonga.
Mheshimiwa.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa mchangiaji. Tumeona ugatuaji katika halmashauri zetu, kwa mfano TARURA toka ilipowekwa mamlaka yake Sasa hivi inafanya vizuri zaidi tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hawa maafisa wetu wakati mwingine wakiwa halmashauri hata mafuta hawana.
Aya.
Naomba kuwasilisha.
Aya, asante sana Mheshimiwa Justin Nyamoga, unapokea taarifa hiyo?
Hata sijaelewa, kwa hiyo sitapokea. Mheshimiwa Spika,
Sawa, sasa ukisema hujaelewa, hujamsikia ama hoja yake huikubali. Kwa sababu sasa basi wacha nikueleweshe. Anasema hivi, imetolewa mifano ya TARURA. TARURA ilivyoondolewa halmashauri, kwa yeye, kwa taarifa anayokupa ni kwamba ufanisi umeongezeka. Kwa hiyo unaipokea taarifa hiyo? Ndio taarifa ya Mheshimiwa mbunge.
Kuhusu ufanisi kuongezeka napokea. Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni kwamba tuna haja ya kuboresha halmashauri zetu ziwe na usimamizi, ziwezeshwe. Hata kwenye hiyo swala la ushirika, ukiangalia changamoto utaenda kukuta si kwamba kwa sababu iko kwenye halmashauri. Utakuta kuna matatizo ya kibajeti, utakuta kuna matatizo ya kiutawala na utakuta kuna matatizo mengine na si swala la kiutawala.
Haya, kengele ya pili imegonga Mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Kengele ni moja, samahani, kengele imegonga.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi na kwa hili siwezi kuunga mkono hoja iliyowasilishwa.
Asante sana. Shukrani. Aya, asante sana Mheshimiwa Josephat Kandege atafuatiwa na Mheshimiwa Agnes Hokororo. Mheshimiwa Kunti Majala ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyoletwa mbele yako. Kwanza nianze outright kwa kusema kwamba siungi mkono hoja iliyotolewa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, naomba wenzangu watanikumbusha katika mahojiano ambayo hayati Baba wa Taifa aliwahi kufanya na kujutia kati ya maamuzi ambayo alifanya katika uongozi wake, alisema kwamba ni kitendo cha kuua halmashauri na kurudisha serikali kuu. Sasa katika hoja ambayo imeletwa ni kama vile tunataka turudie makosa, ile sense of ownership ya watu wetu tuanze kuinyang'anya kwa style ambayo inaonekana kwamba hakuna performance nzuri, kwa hiyo tuanze kuinyofoa. Manake itafika pahali hata vikao vya ODC ambavyo vinaketi vitakuwa havina maana yoyote, na watu wetu kwa ushiriki.
Taarifa. Taarifa.
Inatokea wapi taarifa?
Muda mchache.
Mheshimiwa Kandege, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kasalali Mageni.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe taarifa mzungumzaji ya kwamba ili halmashauri zetu ziendelee kuwepo na kutekeleza majutio na kauli ya Baba wa Taifa, kinachopaswa kufanyika sasa ni kuimarisha mfumo wa halmashauri zetu na kurudisha vitu vyote ambavyo viliondolewa halmashauri, ikiwemo maji, barabara na ardhi, na sio kuondoa kilimo.
Mheshimiwa Kandege, unapokea taarifa hiyo?
Naipokea taarifa kwa maana ya kuboresha, na hii inaonyesha jinsi ambavyo sisi kama taifa tulivyoamua kwamba D by D iwepo. Tulikuwa tunamaanisha kwamba wananchi lazima wakiri na wamiliki serikali yao ili wawe sehemu ya maamuzi ambayo inaenda kufanyika kule central government. Kwa hiyo kwa hii style ambayo inaanza kuja, haiwezekani tukachukua labda udhaifu wa halmashauri X then tukaconclude kwamba halmashauri zote hazifanyi vizuri. Kwa hiyo tuhangaike case by case, hata hizi taasisi ambazo zimeanzishwa, cha kwanza kulikuwa na budget constraint ambayo inatibiwa, ndio maana TARURA inafanya vizuri kwa sababu ina budget. Ni vizuri serikali mtuambie, je, ni kweli mmeshindwa katika hizi taasisi ambazo nataka zihame, mmeshindwa kiasi kwamba kwenye halmashauri haiwezekani, mmefanya michakato yote imeshindikana mpaka mnasema mna give in ili watu wetu wasipate nafasi ya kushiriki na liwe linatoka central government kushuka kule chini. Hakika naamini inahitaji research ya kutosha, na kipekee nimombe Mheshimiwa mbunge alokuja na hoja kwa research ambayo amefanya upande wa kwake tu.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Kandege, kuna taarifa na kengele imegonga. Sasa Wacha niwape dakika moja mmalizie. Mheshimiwa Getere, taarifa.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tuko kwenye mapinduzi makubwa sana ya kilimo. Mimi sidhani kama kuwatoa ushirika na kujipanga vizuri katika kutafuta mazao ambayo washirika wakijipanga vizuri na wakapata utaratibu mzuri wataongeza mapato ya halmashauri kwa mazao hayo, eti itakuwa ni kosa. Tuwe nao na mazao hayapo. Wakisimamia vizuri pamba, wakisimamia vizuri kahawa, na tunahitaji ushirika. Mimi naomba hiyo iondoke, irudi kwenye Wizara ya Kilimo, mapato yapatikane.
Haya, Mheshimiwa Kandege, unapokea taarifa hiyo? Muda wako ulikuwa umeisha, kwa hiyo sekunde 30.
Taarifa iko against na mtizamo wangu, kwa hiyo kwa vyovyote vile hakuna namna ambavyo naweza nikaipokea ikanisaidia. Sana sana imsaidie yeye upande wake.
Haya, asante sana. Waheshimiwa wabunge, kadri ninavyosikiliza michango na tafakari, wale waliosimama kuunga mkono hoja sijui walikuwa ni kina nani. Mheshimiwa Agnes Hokororo atafuatiwa na Mheshimiwa Kunti Majala, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Kwanza nianze kusema kwamba siungi hoja mkono. Mheshimiwa Spika, naomba niwakumbushe waheshimiwa wabunge wenzangu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 145 na ibara ya 146. Kwa ruhusa yako, sijui nirejee ama muda hautoshi. Muda hautoshi, lakini serikali za mitaa imeandikwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Spika, hatuwezi kurekebisha kwa mtindo huo. Kama kuna udhaifu wa sheria namba 6 ya vyama vya ushirika ya mwaka 2013, sehemu ya kuyafanyia marekebisho ni kuileta hiyo sheria irekebishwe, lakini sio kwa kunyofoa vipande kwa vipande. Mheshimiwa Spika, maelezo ya mtoa hoja yamejieleza vizuri sana kwamba mrajisi msaidizi wa ushirika wa mkoa kwa sasa ni sehemu ya TAMISEMI. Hali kadhalika maafisa ushirika waliopo kwenye halmashauri zetu ni TAMISEMI. Tatizo liko wapi? Usimamizi unawezekana. Warajisi wasaidizi wa mkoa ni sehemu ya TAMISEMI, wawasimamie vizuri wao maafisa ushirika kutoka kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, ukiniuliza, iko changamoto kubwa ambapo mapungufu yako kwenye hiyo sheria namba 6 iliyoanzisha vyama vya ushirika ya 2013 iletwe bungeni tuifanyie marekebisho ili warajisi waweze kufanya kazi yao vizuri na maafisa ushirika na maafisa ugani kwenye ngazi za vijiji na kata waweze kufanya kazi. Hatuwezi kuacha wazurulaji wasimamiwe na tume ya ushirika kutoka makao makuu. Kwenye tawala za mikoa hakuna, kwenye halmashauri mkurugenzi hawajui, madiwani hatuwajui, watakuwa ni sawasawa na wanafanya kazi za nani? Ugatuaji D by D lazima iendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Taarifa mwenyekiti, taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Muda wake umekwisha mheshimiwa, kwa hiyo ameshaketi, hawezi kupewa taarifa tena. Waheshimiwa wabunge, haya, Mheshimiwa Kunti Majala atafuatiwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru na mimi kwa kunipatia nafasi nitoe mchango wangu kwenye hoja iliyoko mbele yetu. La kwanza, naomba kuunga mkono hoja iliyoletwa mezani. Kwa nini Mheshimiwa Spika naunga mkono hoja hii? Mheshimiwa Spika, swala la ung'atuaji wa madaraka, swala la uwajibikaji haujaanza leo wala jana. Swala la watu wa TARURA, RUWASA, Mheshimiwa Spika, tumekuwa humu ndani tulianza kupiga kelele wakati wakiwa wanasimamiwa na halmashauri. Halmashauri zetu zilikuwa haziwapi nafasi watumishi wetu wa kwenye hizi idara ili ziweze kutekeleza wajibu na majukumu yao. Ndio maana bunge likafikia maamuzi ya kuwatoa RUWASA pamoja na TARURA wawe taasisi wanaojitegemea, waweze kupata fedha, lakini pili waweze kutekeleza wajibu na majukumu yao.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Kunti Majala, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Londo.
Mheshimiwa Spika, wahandisi wa TARURA ama RUWASA walikuwa wameishia kwenye ngazi ya wilaya. Kuna wilaya ambazo walikuwa na mmoja, wawili na halmashauri nyingine hazikuwa hata na mmoja. Unapozungumzia maafisa ugani, unazungumzia wataalamu ambao wako kwenye ngazi ya kijiji.
Haya, Mheshimiwa Kunti Majala, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, swala la wahandisi na swala la watu wa maji kuishia wilayani, hilo sio swala la bunge wala halmashauri, ni swala la mpango ambao mmepanga nyinyi wenyewe serikali. Mlikuwa na sababu ya kuwapeleka mpaka mikoani. Tunachoangalia hapa ni namna gani maafisa ushirika na maafisa ugani wanatekeleza majukumu yao kwenye halmashauri zao. Mheshimiwa Spika, nikupe mfano.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Leo Mheshimiwa Spika, tumegawa pikipiki kwa maafisa ugani kwenye halmashauri zetu. Uliza zile pikipiki leo zinafanya nini kule kwenye halmashauri zetu. Wabunge mko humu ndani.
Haya, Mheshimiwa Kunti, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Jumanne Sagini.
Mheshimiwa Spika, ninaheshimu sana mchango wa Mheshimiwa mbunge anayezungumza na nimeridhia alivyosema kwamba masuala ya ugatuaji hayajaanza leo. Tulivyoanza uhuru, serikali yetu ilikuwa highly centralized. Mwaka 1972 tukafanya deconcentration kwa madaraka mikoani.
Sawa, mpe taarifa, nitakupa muda wako wa kuchangia. Mpe taarifa mbunge.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kama nitapata muda, lakini taarifa ninayotaka kumpa ni kwamba mwaka 1982 Mwalimu Nyerere aliulizwa katika vitu anavyoumia angepewa madaraka amekosea ni yapi? Alitaja mambo mawili Mheshimiwa Spika. Moja ilikuwa ni kuua ushirika, la pili kuua serikali za mitaa. Kwa hiyo naomba nimpe taarifa kama ataipokea, ndio maana mwaka 84 ikarudishwa kwenye katiba. Nashukuru.
Mheshimiwa Sagini, Mheshimiwa Kunti, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, siipokei. Na laiti kungekuwa na uwezekano wa hayati baba wa taifa kufufuka, akaja akasimama hapa mbele, akaona ubadhirifu unaofanywa na maafisa ushirika pamoja na ushirika kwa ujumla wake, tungelaaniwa sisi wabunge humu ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kunti, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, sisi wote tumekula kiapo cha kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano. Ibara ya 146 inasema madhumuni ya kuwapo kwa serikali za mitaa ni kupeleka madaraka kwa wananchi, na vyombo vya serikali za mitaa vitakuwa na haki na mamlaka ya kushiriki kuwashirikisha wananchi katika mipango na shughuli za utekelezaji wa maendeleo katika sehemu zao na nchini kote kwa ujumla. Tunapeleka madaraka karibu na wananchi. Yaani kimsingi, Mheshimiwa Spika, mimi ninatoa ushauri kwamba pendekezo lako la jambo hili kwenda kwenye kamati na baadaye lirudi kwenye bunge zima litakuwa jambo la maana, ili tuje tushauriane Mheshimiwa Spika, turudishe shughuli zote zilizoondoka kwenye serikali za mitaa, turudishe.
Mheshimiwa Ole Sendeka, Mheshimiwa Ole Sendeka, Mheshimiwa Ole Sendeka, Mheshimiwa Ole Sendeka, Mheshimiwa Ole Sendeka.
Na madam, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika.
Spika, Waheshimiwa, tusikilizane, tusikilizane. Spika akishafanya maamuzi huwezi kuyahoji hapa ndani. Unaruhusiwa kuyahoji kwa kutumia kanuni ya 5 kwa kuandika kwa katibu wa Bunge. Mimi nimefanya maamuzi ya kuileta hapa ndani, hoja itaamuliwa hapa ndani, haitaenda kwenye kamati. Mheshimiwa Kunti, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, siipokei kwa sababu hata TARURA leo wanafanya kazi chini kule kwa wananchi wetu wakishirikiana na halmashauri hizo hizo. Kwa hiyo mimi ninachokisema hapa Mheshimiwa Spika, hawa maafisa ugani na maafisa ushirika warudi kwenye wizara ili tuipe fursa ya wizara kufanya maamuzi ya kiuwajibikaji wanapokosea maafisa ushirika wetu kule chini. Leo Mheshimiwa Spika, maafisa ushirika na afisa ugani akifanya makosa.
Sekunde 30.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Sawa, sasa nimempa sekunde 30 alafu inatakiwa kutoka taarifa hapo. Basi sekunde 15 15. Haya, Mheshimiwa Kunti, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Profesa Ndakidemi.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mchangiaji kwamba yale maeneo yote muhimu, kwa mfano utafiti, masuala ya mbegu, masuala ya umwagiliaji ambayo waziri wa kilimo anasimamia, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo Nampa taarifa kwamba anachokisema ni sawa, na tukifanya hivyo mambo yatakwenda vizuri zaidi kama ilivyo kwenye hizo sehemu nilizochangia.
Haya. Sasa inaonekana jamani, macho yangu yaliona wapinga hoja, alafu wakubali hoja wote inaonekana sikuwaona. Haya, Mheshimiwa Kunti, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea kwa unyenyekevu mkubwa kwa maslahi mapana ya taifa letu na wakulima wetu nchini. Mheshimiwa Spika, naomba nihitimishe hivi. Mheshimiwa Spika, tunachohitaji hapa sio nani anawahudumia wakina nani. Sote sisi watumishi, sote sisi wawakilishi tunawatumikia Watanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kujali utakuwa wizarani ama bila kujali utakuwa. Tunachotaka ni uwajibikaji na utumishi uliotukuka kwa Watanzania wenzetu.
Haya, asante sana.
Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Spika, hoja iliyoko mezani mimi naiunga mkono.
Asante.
Watumishi hawa maafisa ugani na afisa ushirika warudi wizarani ili wizara iweze kuwasimamia watu wake vizuri na iweze kuleta tija.
Haya, asante. Asante sana.
Na kushukuru.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, atafuatiwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Jumanne Sagini ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni kushukuru kwa kuruhusu hoja hii ijadiliwe, na pengine fursa hii inaweza ikawa imetokea katika wakati ambao imechelewa kutokea, kwa sababu Mheshimiwa Spika, kinachoelezwa hapa juu ya namna ambavyo ugatuzi umekuwa ukiathiri dhana ya D by D ni jambo ambalo limekuwa likiendelea, kwamba tumeondoa barabara, tumeondoa maji na tunaendelea, na tunafikiri pengine utaratibu huu uendelee, na mwisho wake utakuwa tumeondoa vitu vyote, na kwa hivyo tutakuwa tunaenda moja moja, Mheshimiwa Spika, tutakuwa tunaenda kinyume na katiba. Ibara ya nane ya katiba inaweka msingi wa madaraka ya umma, madaraka kwa wananchi. Lakini ibara ya 145, ibara ya 146 zitakuwa zinakiuka. Ole Sendeka amesoma. Mheshimiwa Spika, ni tofauti sana miradi ya maji, ni tofauti sana miradi ya barabara na jambo linaloitwa ushirika. Ushirika ni zao la wajamaa. Ushirika ni jambo la wananchi wenyewe.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Ushirika ndio
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Condester Chalwe.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa Mheshimiwa Waziri kwamba pamoja kwamba tunarejesha madaraka kwa wananchi, mbona hata kule kwenye serikali za mitaa kwenye vikundi vya 10% kama lengo ni kurudisha madaraka kwa wananchi, kwa nini wale wanaiba pesa za wananchi? Kwa hiyo sisi tunaomba jambo hili lirudi kwa waziri mwenye dhamana ili aweze kuwasimamia maafisa ugani na maafisa ushirika ili kumsaidia mkulima wa nchi hii, maana anateseka sana, na ndio huko tutakuwa tumemsaidia mwananchi. Asante.
Mheshimiwa Simbachawene, unaipokea taarifa hiyo?
naipokea taarifa ya mwanangu. Mheshimiwa Spika, nitaka kusema hivi kwa maneno machache kwamba ushirika ni mali ya watu wenyewe. Yaani hata ushiriki wa serikali ni kwa sehemu sana, kwa sababu washirika wanakubaliana wao, wanapanga mambo yao wao, ndio msingi. Huwezi ukauondoa ushirika kwa wananchi wenyewe. Na kwa hivyo mahala sahihi unapotakiwa kukaa ushirika ni mamlaka ya serikali za mitaa. Kazi ya serikali na wizara za kisekta ni kufacilitate, ni kupeleka rasilimali kule chini. Na kinachokosekana, Mheshimiwa Spika, hata tukafikia hapa ni kwamba tume, kwa mujibu wa sheria hii tuliyopitisha, sheria namba 6 ya mwaka 2013, tume wajitahidi kufika kule chini, kupeleka fedha, kupeleka ujuzi, kupeleka wataalamu, wapeleke kule, wataona matokeo yanaendelea, lakini sio kunyang'anya wa centralize washirika.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Ushirika huo
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Simbachawene, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba kweli Dhamira ya ushirika ni kupeleka tija na ni ushirika wa watu wenyewe kule chini, lakini kinachohitajika ni maendeleo yao kule chini. Maafisa ugani pamoja na maafisa ushirika, iwapo hakutokuwa na mpango wa kuwaendeleza kitaaluma, on job training kule halmashauri hakuna kitu chochote kinaleta umuhimu wa kuwafanya wawe bora zaidi ili kuwahudumia wale watu wa chini.
Haya, asante.
Je, tunapelekaje tija kwenye jamii?
Waheshimiwa wabunge, mkiuliza maswali kwenye taarifa ni kama unataka sasa aanze kujibu swali lako badala ya kuendelea na mchango wake. Mheshimiwa Simbachawene, unaipokea taarifa hiyo, ile sehemu ya taarifa, ili usilazimike kujibu swali lake.
Ni sehemu ya swali, kwa hiyo nitamjibu tukitoka hapa, lakini kwa hapa nataka niendelee hivi. Mheshimiwa Spika, ninachotaka kusema ni kwamba tutafute nchi zenye mfumo mzuri wa utawala na uongozi kama nchi yetu ni vigumu sana kuipata. Na huu mfumo ambao tunauona una mapungufu haya madogo umetufikisha nchi yetu hapa, na pengine hata sababu ya amani na utulivu wa nchi yetu unatokana na mfumo huu tulionao. Tuulee vizuri Mheshimiwa Spika, tuutunze vizuri mfumo huu wa kuhakikisha kwamba mamlaka ya serikali za mitaa zinaendelea kuwa na nguvu kama zilivyotakiwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Kuendelea kutohoa na kuondoa nguvu zake kule, tunadhoofisha mamlaka za serikali za mitaa, na sekta zetu zote zijiulize kabla ya kuamua kuchukua kitu chochote kutoka kule chini, kama je, wametimiza wajibu wao sawa sawa.
Taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Haya, asante sana. Muda wake umekwisha Mheshimiwa Sofia. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa atafuatiwa na Mheshimiwa Jumanne Sagini, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Waziri wa Kilimo ajiandae.
Spika, nitambue dhana iliyoibuliwa yenye dhamira ya kuchangamsha fikra za maamuzi mbalimbali katika taifa letu, na nikushukuru kwa kuridhia dhana hii kujadiliwa. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo kaka yangu aliyekaa muda huu amezungumza hapa, Mheshimiwa Spika, nchi hii ni ya wananchi. Nchi hii ni ya wananchi. Msingi wa serikali katika kuamua mambo yoyote ni lazima yaamuliwe na wananchi. Na Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Simbachawene amezungumzia ibara ya 8, lakini ukienda ibara ya 21 inazungumza misingi ya maamuzi mbalimbali ambayo inawashirikisha wawakilishi wa wananchi, inawashirikisha wananchi kupitia wawakilishi wa wananchi, wabunge na madiwani. Mheshimiwa Spika, swali la kujiuliza hapa ni utekelezaji wa wajibu wa kila mmoja wetu, na hata ukiwasikiliza waheshimiwa wabunge, malalamiko ya waheshimiwa wabunge ni namna gani wale walioko kule chini wanashindwa kutekeleza wajibu wao. Lakini dhana ya ugatuzi wa madaraka huu ni msingi ambao baba wa taifa ameturithisha kabla ya kuondoka kwake, na imeingizwa kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 145 ambayo Mheshimiwa Sendeka ameizungumza hapa. Mheshimiwa Spika, huko tunakoelekea leo tuna pengine miezi 11 twende kwenye chaguzi, na pengine baada ya mwaka mmoja na miezi 11 tuna uchaguzi mkuu. Swali la kujiuliza hivi leo Mheshimiwa Spika, maeneo mengi ambayo yameondolewa kutoka TAMISEMI, kutoka kwenye serikali kule chini, yanatuletea matatizo makubwa sana. Hasa ukiangalia kwa mfano, tuna migogoro mingi sana ya ardhi leo hii. Tumekwisha kaa, tumezungumza na waziri wa ardhi, tumekubaliana kwamba hili pia tulipitie na tuone uwezekano wa kurudisha TAMISEMI. Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
leo hii Mheshimiwa Spika.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Wapi? Aha. Mheshimiwa Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Godwin Kunambi.
Asante Mheshimiwa Spika, namuunga mkono Mheshimiwa Waziri Mchengerwa. Kimsingi sio tu kupoka madaraka kwa wananchi. Kinachokwenda kutokea ni failure ya hao wanaopelekwa kwenye wizara ya kisekta. Mfano mzuri wizara ya ardhi. Leo hii hatutatatua migogoro ya ardhi kamwe nchi hii kama tutarejesha watumishi wa ardhi TAMISEMI. Asante.
Sina uhakika nimesikia vizuri. Umesema nchi hii hatutatatua?
Sema hivi, naomba kurejea. Nchi hii kama kuna kosa tulifanya ni kutwaa watumishi wa ardhi kutoka TAMISEMI kwenda Wizara ya Ardhi ambayo ni ya kisekta.
Aya, asante sana. Mheshimiwa Mchengerwa, unaipokea taarifa hiyo?
Ninaipokea taarifa hii kwa mikono miwili. Ni makosa makubwa yalifanyika katika eneo hili, na tumekubaliana na waziri wa ardhi kwamba swala hili tunakwenda kulifanyia kazi ili hawa watu waje kwangu niwashughulikie vizuri.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mchengerwa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kunti Majala.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Nataka nimpe mzungumzaji anayezungumza kwamba hawa watu wa ardhi, maafisa ardhi walikuwa TAMISEMI tangu enzi hizo na migogoro ilikuwa imekithiri, na wakati huo kumbuka, wewe ndio ulikuwa waziri wa serikali, eti wizara ni hiyo hiyo moja, vijiji mnapanga nyinyi, vitongoji mnapanga nyinyi, lakini mkitoka hapo swala la ardhi wako kwako, mkienda mnawaambia wananchi wamevamia, na nyinyi ndio mliokuwa mnapima mipaka. Kwa hiyo haiwezekani kwamba hawa watu kutolewa kupeleka kwenye wizara ya sekta eti mmepunguza migogoro.
Mheshimiwa Kunti Majala,
Hamjapunguza wala hamjo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Mchengerwa, unapokea taarifa hiyo?
Nikuombe Mheshimiwa Spika unilindie muda. Ni vyema
Pole Mheshimiwa, muda wa taarifa ni sehemu ya muda wako kwa sababu anaboresha mchango wako.
Mheshimiwa Spika, ni vyema waheshimiwa wabunge wakatofautisha masuala ya kiutawala na masuala ya kisera. Ni lazima tukotofautishe. Lakini Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika. Niko hapa Mheshimiwa Spika.
Hii ni taarifa ya mwisho kwa Mheshimiwa Waziri.
Sawa.
Mheshimiwa Miraji Mtaturu.
Mheshimiwa Spika, ninaomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba siku zote chakula ili kinoge lazima kiwe na chumvi. Lakini kilimo kiko kwa wananchi wa chini kabisa kwenye kitongoji. Utakapokiondoa kilimo, kwa maana afisa ushirika ukamtoa pale kijijini, kilimo kitakufa. Kwa hiyo naomba nimpe taarifa mtoa taarifa kwamba maafisa ushirika wabaki katika eneo la halmashauri ili wasimamie vizuri kilimo chetu.
Mheshimiwa Mchengerwa, sekunde 30, kengele imeshagonga ya pili. Ya samahani, kengele imeshagonga.
nimepokea taarifa, lakini Mheshimiwa Spika, jambo hili ni kubwa na niwaombe pamoja na dhana njema ya kulileta hapa bungeni, watuachie serikali ili tuweze tukaijadili kwa kina, na tutaangalia sehemu yenye mapungufu tutakwenda kuyafanyia kazi. Lakini juzi tulichukua maamuzi Mheshimiwa Spika ya kuwaondoa baadhi ya watendaji kule Mbeya mjini walioshiriki kwenye ubadhirifu fulani baada ya maamuzi kutolewa na madiwani. Lakini kama hao pia wangeenda kwenye sekta husika.
Hapo na kuongezea sekunde 30, msifie kidogo mkurugenzi. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu humu ndani si watu tunazungumzia watu wanaofanya kazi vibaya na vizuri. Hasa kama mkurugenzi wangu wa jiji anafanya kazi nzuri, msifie kidogo Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niwaombe sana waheshimiwa wabunge, pamoja na nia njema kuleta jambo hili, tukumbuke kwamba tuna chaguzi mbele yetu. Siku chache tuna chaguzi mbele yetu. Niwaombe sana sana mridhie jambo hili, mliache kama lilivyo, ili tuweze kufanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba tunawasimamia hawa vyema. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa kwamba jambo la usimamizi. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza mkurugenzi wa jiji la Mbeya kwa kazi kubwa na kazi nzuri, na niwaombe wakurugenzi wengine kwenye maeneo mbalimbali wachukue maamuzi kama haya. Itatusaidia sana waheshimiwa wabunge kuhakikisha kwamba miradi yetu inatekelezwa. Lakini nichukue fursa hii kumuomba mtoa hoja aridhie jambo hili libaki ndani ya serikali, na sisi tutakaa na Wizara ya Kilimo kuona ni namna gani tunaweza
Taarifa. Taarifa. Muda wake umekwisha Mheshimiwa Waziri, weka nukta hapo. Muda umekwisha Mheshimiwa.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika.
Malizi.
Asante.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Jumanne Sagini, atafuatiwa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, naomba kwanza niseme kwamba nimetumika kwenye sekta ya TAMISEMI miaka 12, nimetumika serikali kuu miaka 18, na kote tuliona changamoto.
Wakati niko miaka 18 kwenye Wizara ya Elimu, tulibaini kwamba elimu inaweza ikasimamiwa kwa ufanisi kama kila kitu kifanyika makao makuu, lakini ilikuja kuthibitika vinginevyo. Baadaye, Mheshimiwa Spika, tulifanya utafiti mdogo wakati ule Wizara ya Utumishi, ulikuta mwalimu ameacha kazi miezi 6 au zaidi, wizara haina habari na mlipa mshahara, kwa sababu usimamizi wake ulikuwa unafanywa na katibu mkuu wa wizara wakati ule Dar es Salaam, kwa shule zilizotapakaa nchi nzima, lakini achia mbali utoro na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Spika, haya maamuzi ya D by D nadhani Tanzania hajaeleweka vizuri. Tuna haja, kama itakupendeza, na mimi najitolea kuwa mwalimu moja ya kipindi kimoja, Mheshimiwa Spika, tujielimishe D by D na kule kulikofanikiwa walifanya nini. Kwetu hapa, Mheshimiwa Spika, tutazilaumu sana halmashauri, lakini ule uwezeshaji haujafanyika ipasavyo. Nitoe elimu kidogo, Mheshimiwa Spika. Kwenye nchi zilizofanya vizuri sana kwenye ugatuaji wa madaraka, kuna principle moja wanayoiapply, inasemwa the principle of subsidiarity. Maana yake nini?
Taarifa.
Pale ambapo shughuli zinafanyika, Mheshimiwa Spika.
Taarifa inatokea wapi? Mheshimiwa Jumanne Sagini, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda.
Mheshimiwa Spika, ninaomba nimpe taarifa mzungumzaji. Kwanza amesema kwamba amefanya kazi miaka 12 ya uzoefu, 18 ya uzoefu, bado ni waziri wa serikali hii. Kwa nini hajafanya hili swala? Kwa sababu mtoa hoja baada ya kuleta hiyo hoja yake, baada ya mambo kutokwenda sawa. Kwa hiyo nilikuwa nampa taarifa, ni vyema wakatengeneza kutumia uzoefu alionao na vitu ambavyo amevifanya, labda itasaidia taifa hili. Asante.
Mheshimiwa Jumanne Sagini, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea tu kwa sababu hana ufahamu na nilichofanya. Nimefanya mengi sana kwenye sekta hii, Mheshimiwa Spika. Hata ukatibu mkuu pale miaka 7, 4 ya unaibu, 3 ya ukatibu mkuu, nilifanya haya. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa nasema hivi, principle ile inasema hivi, Mheshimiwa Spika, unaposimamia jambo ambalo linafanyika pale ulipo, ufanisi wake unakuwa mkubwa zaidi kuliko ukisimamia kutoka mbali. Kwa tabia ya ubinadamu, Mheshimiwa Spika, naomba niseme pia kwa Kiingereza kwa sababu nimeitoa huko. Normally people do what you inspect, not what you expect. Ukiwa makao makuu ya wizara ukamsimamia mwananchi aliye kwenye kijiji, ufanisi wake uko wapi ndugu zangu?
Taarifa mwenye Spika, taarifa.
Labda niseme kilichokosekana kwenye mfumo wetu wa ugatuaji, kilichopungua kwenye mfumo wetu wa ugatuaji, Mheshimiwa Spika, ni nafasi.
Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Sagini, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kunti.
Mheshimiwa Spika, leo maafisa ushirika na maafisa ugani wako TAMISEMI, wako hapo kwenye miguu na ndio wanafanya vibaya kuliko kitu kingine chochote.
Mheshimiwa Sagini, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea, anakosa subira tu. Nilikuwa nataka nimwambie ni kwa nini tunaona huo udhaifu. Moja, baada ya uamuzi huu wa kupeleka madaraka karibu na kwa wananchi, Mheshimiwa Spika, wizara za sekta na watendaji kwenye local government walipasa wafanye realignment, moja kwenye attitude na perception, kwa sababu wizara hizi, Mheshimiwa Spika, zilizoea kutekeleza. Leo ukiwaambia washiriki kwenye sera wafanye M&E, monitoring and evaluation, wafanye capacity development ya watu kule, hayo hayafanyiki. Peleka resources, peleka vifaa, peleka utaalamu.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Bunge, kengele imeshagonga. Mheshimiwa Sagini, asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, cha kwanza nianze kukushukuru kwa kunipa nafasi na nianze kwa kusema mambo mawili makubwa. Changamoto ambazo mtoa hoja amezitaja, Mheshimiwa Spika, ni changamoto ambazo zipo.
Lakini changamoto hizi, Mheshimiwa Spika, msingi wake ni changamoto zinazotokana na administration, ni swala la utawala. Na dhana ya D by D, Wizara ya Kilimo haina mkulima wizarani. Mkulima yuko wilayani, na kule wilayani aliko anatakiwa asimamiwe na afisa ugani aliyoko wilayani. Mheshimiwa Spika, kama wizara na bunge lako tukufu lilituelekeza hapa kwamba tulete mabadiliko ya sheria ya ushirika ambayo tunaifanyia kazi ili tuweze kutatua changamoto zilizopo, kwa sababu hoja sio kwamba nani amsimamie nani. Hoja iliyoko ni kwamba afisa kilimo aliyoko katika ngazi ya halmashauri atimize wajibu wake na kufanya kazi inayostahili. Na sisi hivi sasa kama wizara, Mheshimiwa Spika, tukishirikiana na wenzetu wa TAMISEMI tunapitia sheria ya tume ya ushirika ambayo itayapitia mapungufu yote ya kiutawala yaliyoko na ya usimamizi katika sekta ya ushirika. Lakini vile vile tunapitia upya sheria ya tume ya umwagiliaji ambayo inatupa mamlaka ya kwenda kuanzisha ofisi za umwagiliaji katika ngazi ya wilaya na kuweza kuwasimamia maafisa kilimo walioko katika ngazi ya wilaya na vijiji bila kuathiri D by D. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge watupe nafasi, wasubiri tulete mabadiliko ya sheria hizo, halafu tutatoa ushauri kutokana na jambo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Nani anataka kutoa taarifa?
Taarifa.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka.
Nataka nimpe taarifa mzungumzaji, anachangia vizuri. Shida iliyopo, ukienda kwenye kata zetu, kama mtendaji kata hayupo, achukuliwe mwalimu mkuu akawe mtendaji wa kata, wala hachukuliwi mganga mkuu akawe mtendaji wa kata, anachukuliwa afisa kilimo ndo anaenda kukaimu mtendaji kata, kwa maana kwamba wanaonekana maafisa kilimo wa kata hawana shughuli. Alafu hoja nyingine inakuja, wanasema hawa maafisa kilimo.
Hoja huwa ni moja tu mheshimiwa, kwenye taarifa. Taarifa huwa ni moja tu. Mheshimiwa Bashe, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa yake ni swala la utawala tu, ni swala la usimamizi, ni swala la maafisa kilimo kutokusimamiwa na kutokufanya kazi, na ni swala la maafisa kilimo kutokuwezeshwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nichotaka tu ni appeal kwa mtoa hoja na ni appeal kwa waheshimiwa wabunge. Kama waziri wa kilimo ninayesimamia sera na masuala ya uratibu wa shughuli za kilimo, ninatambua changamoto zilizoko katika ngazi ya halmashauri. Ninatambua matamanio ya waheshimiwa wabunge, ninatambua matamanio ya wakulima. Niwaombe waheshimiwa wabunge, mtuache tumalizie kazi tunayoifanya ndani ya serikali ili kutatua changamoto zilizoko zinazowakabili maafisa ugani, zinazokabili swala la ushirika na maafisa ushirika ambazo zitatatuliwa, Mheshimiwa Spika nimalizie, ambazo zitatatuliwa tutakapoleta mabadiliko ya sheria ya tume ya ushirika na
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Haya, asante sana.
tutakapoleta mabadiliko ya sheria ya tume ya umwagiliaji bila kuathiri
Kuna taarifa. Kuna taarifa Mheshimiwa Bashe.
Mheshimiwa Spika.
katiba ya nchi.
Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa niungane na mawazo mazuri sana ya Mheshimiwa Bashe. Mazuri kabisa. Ninaunga mkono hoja ya kutungwa kwa sheria inayowadhibiti maafisa hawa wa ushirika. Mheshimiwa Bashe alikuwa ni shahidi alipokuja Njombe alikuta ufisadi wa vyama vya ushirika na tukalazimika kuwakamata wale waliohusika ambao baadaye tulikusanya bilioni 5.5 kutoka kwa mafisadi wa vyama vya ushirika na SACCOS.
Taarifa yako mheshimiwa.
Sheria ilikuwa vibaya tulipokuwa tunaomba ushauri wa wanasheria, kwa sheria ibadilishwe bila kuathiri D by D.
Haya, asante sana. Haya, huyu nadhani yeye hajatoa taarifa, ameunga mkono unachosema. Na kengele imeshagonga, sekunde 30 malizia.
Mheshimiwa Spika, nataka nimalizie tu kwa kumwomba mtoa hoja. Kama serikali tunafahamu tatizo linalokabili sekta ya ushirika, tunafahamu tatizo linalokabili sekta ya ugani. Watupe nafasi tumalizie michakato hii ya kisheria ambayo itaenda kutatua masuala ya utawala na ugatuaji, lakini vile vile itatatua tatizo la upelekaji wa rasilimali na usimamizi wa maafisa ugani. Nashukuru.
Aya, asante sana. Sawa, sasa mheshimiwa, nafikiri waheshimiwa bunge mlikuwa mnafuatilia mchango wa Mheshimiwa Waziri. Nilikusudia kusema mwisho akiwa amemaliza, lakini hapo mwisho nadhani jambo amelisema vizuri. Kuna mwanzoni alisema mtuache serikali tufanye hivi. Sasa bunge haliwezi kuwaacha serikali mfanye, lakini mwishoni amesema tuwape muda. Kwa hiyo nafikiri hoja yake imeeleweka. Mtoa hoja Mheshimiwa George Mwenisongole, uje uhitimishe hoja yako.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuja kuhitimisha hoja yangu. Moja ya ulisi marehemu babangu Askofu Mwenisongole aliyoniachia ni kusema ukweli, hata kama huo ukweli unakuathiri. Leo hii tunaweza tukajibu hii hoja kwa ushabiki, tunaweza tukatoa hii hoja kama hatuoni tatizo, lakini ukweli utabaki kama ukweli. Tuna matatizo makubwa ya ushirika nchini, na hoja yangu ilikuwa ni ndogo. Anayetoa maono, sera na mipango ni Wizara ya Kilimo, lakini yule afisa wa chini ambaye anapaswa kutekeleza maono, mipango na yote yuko chini ya TAMISEMI, na iwapo mipango hiyo itaenda vyovyote, waziri ya kilimo hana uwezo wa kumhoji au kumwajibisha. Na mifano iko wazi, mifano iko wazi kila mahali. Mkoa wa Simiyu, afisa ushirika alikamatwa anapola kwa bastola, lakini mpaka leo yuko kazini kwa sababu tu TAMISEMI wameshindwa kumshughulikia, licha ya tume ya ushirika kusema huyu mtu hatufai. Tukija Mbozi ni madudu matupu pale ushirika, ukienda Mbinga hivyo hivyo, Mwanza, kila mahali, na ugumu huko TAMISEMI kuwachukulia hatua. Ndio maana tukaomba kwamba hawa maafisa ushirika warudi wizarani ambao inajua taaluma zao. Hoja yangu ilikuwa ni hiyo, sio kwamba tulitaka kuharibu D by D, bali tulitaka kuimarisha, kuwafanya hawa maafisa ushirika wawajibike kwa wizara. Niwakumbushe waheshimiwa wabunge, wakati anahitimisha bajeti, waziri wa kilimo alitoa agizo hapa bungeni kuwazuia vyama vya msingi kukopa, lakini kwa masikitiko vyama vya msingi bado vinachukua mikopo na maafisa ushirika wanawasainia hiyo mikopo, na hiyo mikopo haiendi kwa washirika, baada yake viongozi wa ushirika wanakula kwa kushikiana na washirika, na basi hana uwezo wa kuchukua hatua kwa sababu wale wako TAMISEMI. Leo uende kwa Mchengerwa uanze kumwambia habari za ushirika, haelewi kitu. Anayejua hayo ni Bashe. Kwa hiyo hoja yangu ilikuwa hapo kuwaomba hawa maafisa ushirika wawe chini ya Wizara ya Kilimo. Hata tunapozungumza bajeti ya kilimo, tunajua hawa watu tumekukabidhi maafisa kilimo, maafisa ushirika ambao unawasimamia. Lakini hata hivyo nimshukuru waziri kwamba ametambua changamoto na ametuomba tumpe muda haje na hiyo sheria. Unajua usiku wa deni hauchelewi kuisha. Sisi wakati wa bajeti tutakukamata. Umetuomba muda na mimi niko tayari kama mtoa hoja kutoa muda kwa serikali kulichakata hili swala. Kwa hiyo niwakumbushe waheshimiwa wabunge, wote tunajenga nyumba moja na wote tunataka mkulima wetu afaidike na mazao yake. Kwa hiyo kwa kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Namalizia, naomba kutoa hoja kukubaliana na maombi ya serikali ya kwamba tuipe muda itimize wajibu wake.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja waheshimiwa wabunge. Ngoja kwanza. Subirini kwanza waheshimiwa. Waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, hoja iliyoko mezani, kwa sababu lazima taarifa zetu rasmi za bunge zikae sawa. Hoja iliyoko mezani na ambayo iko mbele ya bunge ni hoja ya kuwahamishia maafisa ushirika katika Tume ya Maendeleo ya Ushirika na Maafisa Ugani chini ya Wizara ya Kilimo. Hoja iliyoko mbele ya bunge. Kama mbunge nataka nikuongoze vizuri ili ujue nini hoja gani unaitoa.
Sawa.
Ukisema unatoa hoja na ulikuwa unasema unaungana na Mheshimiwa Bashe, hiyo kutoa ina sura mbili. Moja, unaiondoa hii hoja yako, ama unaitoa yani umebadilisha hii hoja yako, tuichukue ile hoja ya serikali ndio tuiweke, ndio unayotaka bunge lihojiwe.
Hapana.
Kwa hiyo, kwa sababu ukitoa kama unaiondoa hoja maana yake bunge hatutalihoji. Kama hoja yako bado ipo, hii ndio tulionayo hapa mezani.
Ndio, hiyo hiyo ipo.
Kama unaibadilisha ndio useme sasa umebadilisha hii hoja, kwa sababu waheshimiwa wabunge tusikilizane kidogo, kwa sababu mambo haya kama halijawahi kutokea sio jambo rahisi sana kujua ule utaratibu.
Hapana.
Sasa kama hoja yako hii unairekebisha ili uchukuliane na ile hoja iliyotoa serikali ya kwenda kutengeneza sheria, manake hapa hii ya kwako unaiondoa. Kwenye taarifa rasmi za bunge hoja hii itakuwa ni ile pale, yani ni ya kwako bado, lakini umeibadilisha kwamba serikali sasa ika. Waheshimiwa wabunge tusikilizane. Nadhani Mheshimiwa mbunge umenielewa, ili ujue ninapoitoa kwa wabunge kuwahoji ili hoja hii ifungwe, ujue nataka nijue ni wahoji hoja ipi, hii ulioleta mwanzo ama iliyorekebishwa na serikali ambayo bado itakuwa ni ya kwako.
Asante Mheshimiwa Spika. Hoja yangu ni hii. Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Kilimo amesema kwamba wanaandaa sheria kwa kushirikiana na TAMISEMI kuweka mazingira mazuri ya kuwasimamia hawa maafisa ushirika. Na hii ndio ilikuwa hoja ya msingi ilikuwa ndio lengo la msingi la hii hoja yangu kwamba hawa maafisa ushirika wawajibike rasmi kule chini. Kwa maana hiyo ni kwamba niko tayari kuipa muda serikali. Hoja yangu ni hiyo. Ndio kukubaliana na hoja ya serikali.
Haya, kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nitakapowahoji Mheshimiwa mtoa hoja ameirekebisha hoja yake ya mwanzo, badala ya kuwa hoja ya kuwahamishia maafisa ushirika katika Tume ya Maendeleo ya Ushirika na Maafisa Ugani chini ya Wizara ya Kilimo, sasa hoja yake, pamoja na kwamba maelezo ni haya haya, hoja yake iliyoko mezani ambayo inaletwa bunge liamue ni hoja inayohusu serikali kutunga sheria ili kuleta ufanisi kwenye utendaji kazi wa maafisa ushirika. Ndio hoja itakayotolewa kwenu. Sasa Mheshimiwa mbunge, baada ya kusema hayo, sema unatoa hoja.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Haya, waheshimiwa wabunge, hoja ya Mheshimiwa George Mwenisongole imeungwa mkono. Unaweza kurejea kuketi Mheshimiwa mbunge. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, sasa nitawahoji.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja iliyorekebishwa ya Mheshimiwa George Ranwell Mwenisongole waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio. Haya, nadhani walioafiki wameshinda. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kwa sababu marekebisho yale yamefanywa kwa kuangalia maelezo yako uliyoyatoa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Na mimi ili nisichanganye maneno, mtaenda mtazame kwenye Hansard hoja iliyorekebishwa kwa kadri nilivyoisema hapa, ndiyo maamuzi ya bunge kuhusu hoja hii. Alafu nyinyi mtaenda kuifanyia kazi kwa kadri bunge lilivyofanya maamuzi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.